Ndugu yetu, unaweza ukaandaa banda we mwenyewe nyumbani kwako au ukamuita fundi, lakini muongozo ukampa wewe, kwa sababu wewe ndio mtaalamu katika ufugaji wa kuku. Sasa unafahamu kila aina ya kuku hutegemea na uweke banda ukubwa kiasi gani. Yaani eneo la banda ni muhimu sana kwenye kuzingatia, kwa sababu lazima ufahamu idadi ya kuku na wanachukua eneo gani na kila aina ya kuku, kwa sababu kuku wapo aina mbalimbali kama vile kuku kwa ajili ya mayai, kuku kwa ajili ya nyama, lakini pia kuku wa kienyeji au wale wanaofugwa ambao wananusuria, yani wanatoka nje wanakuja ndani kulala tu. Sasa mifumo au aina ya banda katika aina zote hizi za kuku huwa zinatofautiana. Leo tuende tukaone eneo la banda, yani vipimo katika banda na idadi ya kuku katika hilo eneo, na uweke kuku wa aina gani.
Iwe ni shambani, zizini, bwawani, bandani hadi sokoni, yani kote, Agalustv tumekusogezea kiganjani kwako. Ili usipitwe na yote haya, subscribe Agalustv now.
Na kwa kuanzia tuende tukaanzie kuku wa aina ya mayai, yani kwa ajili ya mayai. Hapa kuna sehemu ambayo inatakiwa iwe kwa ajili ya viota, yani ile sehemu ambayo wataenda kwa ajili ya kutaga, lakini kuna sehemu ambayo inatakiwa iende kwa ajili ya kukaa na kula hapo hapo. Ile viota ambavyo vinakaa ukutani. Hii itakusaidia sana hata kupunguza eneo, yani vinakaa kwa juu hivi, vinaelekea kwa juu. Angalia kama hapo vilivyo hivyo. Itakusaidia sana, tofauti na viota ambavyo ukaweka sehemu labda ya chini, itakusaidia yani itasababisha uweze kutumia eneo kubwa. Kwa hiyo ukiweka viota vya juu vya ukutani itakusaidia sana. Na kiidadi ya viota sasa kwa kuku, yani kiota kimoja inapaswa kutumika na kuku watatu hadi kuku wanne. Kwa hiyo hapo sasa ni kwa mfano ukiwa na kuku 100, yani hapa unatakiwa usipungue viota angalau 20 hadi 25 hapo, ili itakusaidia sana katika kusababisha kuku wako waweze kutaga vizuri. Lakini sasa tuende kwenye vipimo sasa vya banda. Yani kwa kuku 100, yani banda lenye ukubwa wa mita 6 kwa mita 4, mita 24 za mraba linatosha kabisa katika kuku 100. Je, kwa mfano kama una kuku 500, ukubwa wa mita 100 za mraba zinatosha kabisa kwa kuku 500. Yaani ukichukua ukubwa wa mita 20 kwa mita 5, hapa inaweza kutosha banda la kuku 100. Kumbuka viota kuweka ile vile vya ukutani. Tuanze tukaangalie kuku wa nyama, yani labda broilers ambao wenyewe unafuga kwa malengo tu kwa ajili ya nyama. Wanahitaji eneo dogo sana kuku hawa. Mfano kwa kuku 100, yani banda lenye ukubwa wa mita 3 kwa mita 5, hapa sawa sawa na mita za mraba 15 tu zinatosha kabisa kwa kuku 100. Na kwa kuku 500 basi ukiwa na banda lenye mita za mraba 75 zinatosha kabisa. Kwa mfano ukiwa na banda lenye mita 10 kwa mita 7.5, basi ukizidisha hapo utapata mita 75 ambazo zitaweza kukusaidia. Hawa ni wale kuku ambao wanatoka nje na kurudi ndani kwa ajili ya kulala tu, yani wanajitafutia kule nje au wanaweka vyombo vya chakula kule nje. Hii inachukua eneo dogo zaidi. Lakini kumbuka kuku hawa ambao wanakuja kulala tu ndani, kuku hawa wa kienyeji mara nyingi sana wanahitaji sana sana bembea, yani ile miti kwa ajili ya kulala. Kuku hawa walali chini, kwa vile vichanja kwa ajili ya kulala. Ukiangalia hao kuku unaona hapo wamelala hapo juu, ndio wanapenda sana kuku hawa wa kienyeji. Mfano ukiwa na kuku 50 tu, basi banda lenye ukubwa wa mita 5 kwa mita 3, yani hapa mita za mraba 15 tu zinatosha kabisa. Lakini kwa kuku 200 sasa, kuku 200 unaweza ukawa na banda mraba 80 linatosha kabisa, yani mita 10 kwa mita 8 linatosha kabisa kwa kuku 200. Sasa kumbuka kuweka vile vile viota kwa ajili ya kutagia, lakini sehemu ya kulala. Na viota hivi hakikisha unaweka sehemu ambayo kidogo kama kuna giza hivi. Yaani unaweza ukaandaa kachumba fulani hivi ambapo kanakuwa na mwanga hafifu, basi unaweka vile viota vyako na huko ndo wataenda kutaga mara nyingi sana. Kumbuka kama kuku anaanza kutaga, mlango unatakiwa uwe wazi muda wote. Yaani kwamba akiwa anaenda nje anatafuta chakula, akitaka kutaga anarudi ndani kiurahisi. Usihakikisha Usiache mlango ukiwa umefungwa. Kwa hiyo itakusaidia zaidi kuondoa usumbufu kwenye utagaji. Na unapotaka sasa kujenga banda lako, usisahau chumba kwa ajili ya kulelea vifaranga. Lakini vile vile usisahau kujenga chumba cha nje kwa ajili ya kuhifadhi kuku ambao ni wagonjwa. Hii itakusaidia sana sana katika kudhibiti magonjwa. Yaani usichanganye kuku ambaye anaumwa kwenye kuku hao ambao wale ni wazima. Kwa hakikisha ndugu yetu, kama sasa una swali lolote kwenye hii video na unahitaji kufahamu, kwa mfano labda unahitaji kuwa na idadi ya kuku fulani, je, ujenge banda lenye ukubwa kiasi gani? Lakini pia unaweza ukafuatilia pia ramani mbalimbali ambazo za banda pia zipo, na tunaweza tukakusaidia kwa namna moja nyingine kuhakikisha kwamba unaandaa banda ambalo lenye ubora.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.